Juma hili japo kwa siku mbili tu, Kenya ilikuwa mwenyeji wa rais wa kwanza wa kike wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, aliyezuru taifa hili kwa mazungumzo ya kukuza uchumi wa kuimarisha uwekezaji. Samia aliyepokelewa kwa mikono miwili, hata hivyo, hakukosa kuwapa meno viongozi bungeni na baadhi ya Wakenya na kuonesha ueledi wake wa lugha ya Kiswahili, lugha rasmi ya Tanzania.
Ziara ya siku mbili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan nchini Kenya ilitamatika jioni ya Jumatano Mei 5. Ziara hiyo ikizalisha makubaliano si haba ya kuondoa vikwazo vya biashara na kufungua milango zaidi ya uwekezaji kati ya Kenya na Tanzania.
Isolation and no one would view global competition.
Katika uwanja wa JKIA jijini Nairobi, ukaribisho wa rais huyo ulishamiri muonesho kuwa hakika wanawake wanashikilia nyadhifa muhimu za serikali kipindi hiki ikilinganishwa na paukwa pakawa au karne za mababu zetu.
Mimi na ndugu yangu Rais Uhuru Kenyatta tumekubaliana kuweka utaratibu madhubuti wa kuzuia na kukabiliana na zile pirika pirika pale zinazotokea katika mipaka yetu wakati wa kuvusha biashara kwenda na kurudi katika nchi zetu mbili.
Mbali na mazungumzo ya kuboresha uchumi wa Kenya na Tanzania baina ya Suluhu na mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta, rais huyo wa sita wa Tanzania alikaribishwa kwa mbwembwe tangu tu alipotua katika uwanja wa JKIA mpaka kuagwa kwake wakati akiiaga Kenya. Baadhi ya nyimbo alizochezewa alipokuwa akikagua gwaride la wanajeshi katika ikulu ya Nairobi, Rais Samia yamkini alichagua mwenyewe. Baada ya usiku wa kutumbuizwa wakati alipokuwa akifuturu Jumanne, Suluhu hata hivyo hakukosea kuwapa ucheshi viongozi bungeni wakati alipokuwa akihutubia kikao cha jumla cha bunge la Seneti na lile la kitaifa, Spika Ken Lusaka akionekana kupigwa chenga na Kiswahili.
Nilitoa arifa ya kikao hiki cha pamoja kupitia gazeti rasmi la serikali, arifa nambari 2000 ya tarehe Mei 3 mwaka 2021 kwa waheshimiwa maseneta.
Ndugu zangu wa bunge, sisi ni wafuatiliaji wakubwa wa mikutano ya bunge la Kenya. Mimi binafsi huwa napenda kusikiliza bunge la Kenya. Tunafanya hivyo kwa kuwa yanayojadiliwa humu nasi yanatuhusu.
Aliwatania wabunge aliposema kuwa Kiswahili chao chenyewe ni burudani tosha na angependa sana kusikiliza, haswa ikizingatiwa kuwa kuna utofauti mkubwa zaidi baina ya Kiswahili kinachozungumzwa nchini Kenya na Tanzania pamoja na kisiwa cha Zanzibari anakotokea Mama Samia.
Tulifurahishwa zaidi na uamuzi wenu wa kuanza kutumia lugha ya Kiswahili ndani ya bunge. Na ndicho kinachonifanya mimi nisikilize bunge la Kenya na enjoy kile Kiswahili kile. Kiswahili chenu kina vionjo vingi, kuna vionjo vyake ambavyo peke yake ni burudani tosha kusikiliza. Nilikuwa namsikiliza Mheshimiwa Spika anavyoshindwa kutaja namba za miaka kwa Kiswahili, lakini inafurahisha kwamba mlishatunga kanuni za bunge kwa Kiswahili na mkamwalika Mheshimiwa Job Ndugai kuja kuzindua kanuni zile.
Mwisho kabisa kwenye hotuba yake, rais huyo alimpa mwaliko Rais Uhuru Kenyatta ili kutua Tanzania Disemba 9 mwaka huu, cha msingi ili kusherehekea nao miaka 60 ya tangu iliyokuwa Tanganyika kupata uhuru kutoka kwa mkoloni Uingereza. Rais Suluhu baadaye alifululiza mpaka uwanja wa JKIA jioni ya Jumatano na kisha kutua Dodoma, Tanzania kabla ya saa 2 usiku. Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.